Mimi nasema naweza kujisikia faraja kwa sababu mimi kila siku namuomba Mungu kwanza, napokuwa uwanjani kitu ambacho nawaza ni kufunga. Kwa hiyo kitu kama hiki leo nimekipata, kwa hiyo mimi naweza kusema nashukuru kwa sababu ni malengo ambayo nimejiwekea mwanzoni na leo na furaha kuipata hii zawadi.
So wewe kufunga hat-trick ya pili umeweza kucheza soka
Kiukweli kwa haraka haraka siwezi kuzikumbuka, lakini hat-trick nimefunga nyingi. Ila kwa idadi siwezi kukumbuka mpaka sasa.
kwenye ligi kuu,
Kwenye ligi
yaani kwa maana ya kuanza kucheza timu za wakubwa, kwa maana senior, ukiachana na under 17, under 20.
kuu, kwa ligi kuu naweza sema kwa ligi kuu bado sijafunga hat-trick, niliishia kwenye goli 2. Tangu msimu uliopita nilikuwa nafunga mbili, lakini sikuwahi kufunga hat-trick, lakini msimu huu nimeweza kufunga hat-trick.
So vijana wengi sana ambao wakipita Simba na Yanga baadaye wakaachwa, wengi wao wanapotea, hawafanyi maajabu na kurudi kama ambavyo umefanya wewe. Baada ya kuondoka Simba, wengi walikuwa wanaamini labda kama umeflop. Nini kilikusukuma na kufanya performance yako ikarudi kwa kiwango cha juu kuliko hata ambavyo ilikuwa Simba?
Mimi naweza sema kwa sababu Simba nilikuwepo ndio, lakini sikuwa napata nafasi na mama ikapelekea mimi niondoke pale niende nikatafute timu ambayo naweza kupata nafasi ili niweze kuendeleza kipaji changu. Kwa hiyo mimi naona haikuwa sehemu sahihi mimi ya kukata tamaa kwa sababu nilikuwa sijakamilisha malengo yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niondoke niweze kukamilisha malengo yangu.
Tuzo hizi unazipeleka kwa nani? Kuna mtu yoyote unaweza ukasema unazidedicate kwake kama shukurani? Zipo tatu hizo shehe.
Hizi kuna ya zipo tatu, kuna moja hii, kuna sehemu nitaipeleka, hizi mbili nitabaki nazo mwenyewe.
Tuambie wapi?
Hii moja nitampelekea meneja yangu ambaye anaitwa Jamali Kisongo kwa shukrani kwa usimamizi mzuri ambao ananiwekea kwangu.
Sawa. Sopu, umehamia sasa Azam. Unaona kuna mlima katika kupambana kufikia ndoto zako na kutimiza malengo ya klabu ama ni kawaida tu kwako?
Mimi naweza sema kwamba Azam ni timu kubwa, lakini mimi kama mchezaji naweza kusema ni pale ni kama njia tu kwa sababu sijatimiza malengo yangu. Kwa hiyo mimi naweza sema Azam ni njia, kwa hiyo mimi naamini nitafanya makubwa ili niweze kutimiza malengo yangu.
So leo.